Tunajua kwenye vipimo kuna pande mbili za biashara, kuna muuzaji na mnunuzi. Lakini vipi tutamlinda muuzaji asiweze kujidhulumu akapata hasara katika biashara inayotumia kutumia kipimo, lakini vipi tutamlinda yule ambaye anayeuziwa kutumia kile kipimo asidhulumike? Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa hii elimu kwa sababu pande hizi za biashara kila mmoja anajivutia na kwake. Yule anayeuza anataka apate faida, lakini yule anayeuziwa anataka apate bidhaa yake bila ya kupunjwa. Kwa hiyo pande hizi zote ili zipate manufaa kwa kile ambacho kinachofanyika, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunampa elimu yule ambaye anayeuza biashara kuhakikisha kipimo anachotumia ni kile kipimo ambacho kinachopaswa kutumika, lakini kina matumizi sahihi yale ambayo yanatakiwa kufanyika katika biashara, lakini na yule anayeuziwa kuwa makini kwa kile ambacho anachouziwa, kuhakikisha kwamba kile kipimo kinachotumika kwenye kuuziwa kwake kinakuwa ni kile kipimo kilichotumika kibiashara kwa kuthibitishwa na wakala vipimo, lakini kinatumika katika mazingira yanayokubalika kutumika. Na hilo ndio lengo kuu ambalo tumwafikishia hapa, kuwapa huu ujumbe kwamba kipimo kinatakiwa kiwe vipi, kinatakiwa kitumike vipi, ili kuwa na uwiano. Yule ambaye anatoa pesa yake kwa kutaka bidhaa fulani aipate kama ilivyo bila ya kudhulumiwa, na yule ambaye anauza apate faida yake kihalali kama vile anavyotarajia.
Hili somo zima la vipimo kutoka wakala wa vipimo Zanzibar limetuwezesha kwamba kwanza kujitambua na kuelewa kwamba hili suala la vipimo kwamba vinahitaji, yani ni elimu ambayo tumeipata ya kuweza kutanua kiakili na kuweza kwamba yule muuzaji na mimi mnunuaji au mimi ambaye si lazima kwamba iwe kwenye kibiashara biashara zetu za kawaida, lakini hasa katika masomo yetu kwamba tunapima, tunampima mwanafunzi, tunapima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ili unapompima mtu kwamba lazima kwamba kuna uwe una vigezo vya kumpimia yule mtu.
Pia nitawaelimisha kuhusu hili kwa sababu na wao wanatakikana kujua. Leo tumekuja elimishwa sie, wengine hawajui. Kwa hiyo tunaambia na wazazi wangu na watu wengine wote wananijua kama wanafunzi wenzangu na marafiki zangu pia.
Takiwa uwe makini pindi unapotaka kupimiwa, kwanza umuulize huyo muuzaji, hii mezani tayari imeshahakikiwa? Kwa sababu hilo ni jambo la lazima.